Conserving environment inatoka zaidi, that whenever nyinyi mnataka ku adventure, mnaingia Karura huko, hata mnaweza panda miti. Kama hampandi miti, mna advocate miti isiharibiwe, and it's a very good initiative. Harriet.
Yes.
There is Wezesha Youth Initiative, who are now the, let's say, the parents of Miss Tranquility Africa. Let's talk about Wezesha Youth Initiative and the event itself.
So the Wezesha Youth Initiative was founded by Paul Victor. He's the CEO, and there are different staff under him. And we have like project manager. She goes by the name Marianne. We have media director. We have social media managers, and it aims at helping and advocating for youth right and brightening their future. And yeah, it manages or carries out different activities, including modeling, and that is how Mr. and Miss Tranquility Africa was born. Initially, it was Mr. and Miss Wezesha, but then it was renamed to Mr. and Miss Tranquility. And we all know what tranquility means. Tranquility is a state of calmness. It's just like peace. So when you join Wezesha, you join a peaceful society. And it's a community-based driven organization whereby Paul really encourages and nurtures talents, whether it's singing, whether it's dancing, whether it's every... If you attend the Mr. and Miss Tranquility Africa event, there are different talents that are showcased on that day and different awards too. I feel like that is so nice because it encourages and nurtures different talents out there. And I will talk much about modeling because that is the one I dwell in most. So for the Mr. and Miss Tranquility, as I said earlier, it was born under Wezesha Youth Initiative. And our roles are just the ones we've stated here, like conduct. We are being role models to the youths out there. We aspire to inspire others out there. So if you're sitting out there today, actually I started modeling in here in Kenyatta University. This is where my dream began. And my first ever title from Kenyatta University was Miss Humanities KU.
Miss Humanities KU.
Yeah, I have like 4 titles from KU. Miss Web 360 KU, Miss Tourism KU First Runners Up, and Miss KU finalist that year. So KU nurtured me.
KU nurtured Harriet Adongo.
Yes.
Ukiona vielea manze vimeundwa. And that crown says it all.
Yes.
That
It says out there, people say models from KU are fire.
Yeah.
We are.
Kwanza professionalism na social impact. You know, it's one thing kushinda.
Yeah.
It's one thing, it's another thing kufanyisha the crown kazi.
Yeah.
For example, Byron, now you are Mr. Tranquility Africa, and this will continue for 12 months before mwingie kujua kama mtashinda tena ama mtaachilia mosmos kama Arsenal. Arsenal mwendo umeanza kukua mgumu. So wewe now kama Mr. Tranquility Africa, what's your lined up project for the year?
Yeah, so what I can say is that the Tranquility title came at the right time. It came when I had already known each and everything which modeling has. It came when I had various titles such as the Mr. Kusa KU, the Mr. Status KU, Mr. KUCC,
Mpaka KUCC.
Yeah, Mr. Miss Salsa.
Mapiga adventure.
So through those titles, I engaged in responsibilities. I've done so many projects through them, and being that I'm the current Mr. Tranquility, I can say the journey, or rather the tasks I have to do, require, like, they'll give me an easy time, being that ni vitu nimejua jua. So through Tranquility, being that it covers a larger percentage, I can say the projects I've been planning to do are based on what I'm passionate about, such as the environmental conservation topics. We had already planned a tree planting session at Kiambu.
Githunguri. Yeah, and that's what I'm working on right now, being that my beloved miss had already done
Ameshazunguka.
Yeah. So what I'm planning on is that tree planting session to Kiambu.
Napenda.
Yeah.
Someone would say ati yo atapiga Oyugis, but he's doing it here. Na napenda vile mko so proactive in kusukuma social and community development. That's why tuliweza kutie all this to SDG number 11, talking about youth creativity in creating sustainable cities and communities. Nataka tumalizie hapa, right, guys? And always on Art and Culture Monday for you na wenye watawahi kuja hapa, tunakuaga na segment inaitwa Lines za Kikwetu. So what we do, wanasema mwenda tenzi na omo marejeo ni ngamani. We go back to ngamani. Ngamani ya leo ni ya Wanga juu ni ya Governor Gladys Wanga Homa Bay. You give us wisdom in your own mother tongue and then translate it for the rest of Africans who are enjoying peace. Wakingojea utafika lini? Najua watu kama wa South Sudan wamewangoja sana. Let's start with you, Madam Harriet.
I would say Atonga Mayot, Emiyombo Gokoth.
Atonga?
Atonga Mayot, Emiyombo Gokoth. Yeah. Whatever resource you have with you, that is what you should use to chase your dream. Do not wait for a big bulk of resources to come. If you don't have money, if you don't wait for 1 million to start a project or a business. You can start with the 50,000 you have. You can start with the 10,000 you have. So the resources allocated to you that is available, that is what you can use to get that 1 million that you think you can have to start that project that you want.
Manze hata sitaki kuongeza hiyo, but acha niguze tu resources zenye uko nazo, anza nazo.
Yeah.
Napenda hiyo. Bwana Baron, waume na moja.
Yes. In my native language.
Yeah, it has to be.
Yeah, the wise men do say, gima ng'ama duong' oneno, onego ne gi wang' mayom.
Rudia tena.
Gima ng'ama duong' ni oneno, kata okoni, onego ine gi wang' mayom. Yeah. It states that what an elder person has advised you to do, or rather each and every direction you've been given by an elder, you should take it seriously. Yeah.
Hiyo ni kali. Ni wazee. So wazee, juu leo hatuna wazee kwa show, chenye Harriet ametuambia, hiyo ndio advice tatumia, that whatever resources you have, use that to start. Even if it's a $1 million, 1 million, inaweza kuwa $1 million.
Yeah.
Even if it's a $1 million dream, start with the 15K that you have, and God will bless the rest.
Yes.
And it has been a wonderful time with you guys on set. Nataka sasa hii conversation iendelezwe huko nje. So at this point unawapa your social media handles so that anyone mwenye anaweza kuwa na maswali yenye Ojwang hakuuliza on the show, anaweza wauliza on your socials or also follow you. Tutaanza kwako tumalizie na Ouma.
Okay, so for Instagram, Adongo Harriet. For TikTok, Miss Tranquility Africa.
Kabisa.
Yeah, for me, Instagram it's Baron, TikTok Baron KE, X Baron Ouma, Facebook Baron Ouma. Yeah.
Asante. Ni Baron Auma and Harriet Adongo, the winners and the respective Mr. and Miss Tranquility Africa, advocating for peace, advocating for community development, Auma advocating for sustainable environment. Yeye ni climate action champion. Mtazamaji, naingia kipindi kifupi tu. Nikirudi na kuambia watu ni wakufoka. Si juu wako kwa mfuko, but juu wao ni winners wa KU Solo Night. Kenyatta University held its 32nd edition of KU Culture Week. And the theme ni ile bado ya kucelebrate the 40 years of KU, ensuring that they are transforming higher education and enhancing lives. Harriet Adongo, who is Miss Tranquility Africa, is an embodiment of that. Akiingia KU mara ya kwanza alipatana na maneno magumu sana yanaitwa elimu ni nguvu.
But by the time she was leaving, she was an empowered community champion, the founder of Feed a Child Walk Foundation. Vile vile Baron bado ako pale hivyo, anaendelea ku transform his higher education, and he's doing that grounded in discipline and resilience and in a winning mode. Right now, ana champion for wasanii, art na talent zao, kuwasaidia na vile vile kuensure that we have a sustainable clean environment through his company. Moja ni ya Baron Adventures, hiyo ni ya kuzurura zurura, alafu kuna ingine inaitwa O Town Art and Talent. Ukweli mzee? Kabisa. Nikitoka hao warapaji ama top rappers, the winners of KU Solo Night 2025 will be here to celebrate Kenyatta University at 40, culture bridging the past and the future through inclusivity and technology. Niko na Messiah, Come and See, CJ. Na kwa waimbaji niko na jamaa anaitwa Gregory Griffins na mapacha wengine kama kina Harriet wanaitwa Mark and Frank. Kipindi kifupi tu cha mapumziko, Boni.
To welcome you all.
Akizungumza katika kongamano la 50 la wanafunzi wa shahada ya uzamifu lililofanyika Chuo Kikuu cha Kenyatta, Gavana wa Kakamega Fernandes Barasa alieleza kuwepo kwa pengo kubwa kati ya bajeti ya utafiti na kiwango halisi cha fedha kilichotolewa. Alibainisha kuwa katika mwaka wa fedha 2024 hadi mwaka 2025, serikali ilipanga kutenga shilingi bilioni 200 kwa shughuli za utafiti, ila kilichotolewa kwa matumizi ya utafiti ni shilingi milioni 343 pekee. Kiwango hiki hakitoshi kuendeleza na kukuza sekta ya utafiti nchini.
Lack of adequate funding for research. For the last financial year, research activities we allocated a paltry 343 million against a budget of 200 billion. And yet the Act has clearly prescribed a percentage of 2% of GDP. So what we are saying is, for us to achieve our economic aspirations of transforming Kenya to a first world, we need to have an affirmative action to fund research.
Barasa ameitaka serikali kuanzisha hatua mahususi za kuongeza ufadhili wa utafiti na kuweka mfumo madhubuti unaounganisha sekta ya viwanda, vyuo vikuu na uongozi wa kisiasa. Amesema ushirikiano huo utahakikisha matokeo ya utafiti na ubunifu yanaboreshwa na kutekelezwa kwa manufaa ya taifa.
The School of Law, Professor Minja, I acknowledge you.
Aidha, amewahimiza watafiti wa uzamifu kuhakikisha kuwa utafiti wao unakuwa na matokeo chanya yanayoguza maisha ya wananchi na kuepuka kazi za utafiti kubaki kwenye hifadhi bila kutekelezwa.
Your PhD work is uniquely positioned to address these complexities. I not just encourage you to study the digital world, I urge you to shape it. Create actionable solutions. Build products that have potential to enhance effective and efficient service delivery. Develop frameworks that make technology a force for equity, inclusion, diversity, and progress.
Kwa upande wake, makamu chansela wa Chuo Kikuu cha Kenyatta, Profesa Paul Wainaina, amesema kuwa licha ya utafiti kufanywa nchini, changamoto kuu imekuwa ni utekelezaji wa matokeo yake. Pia aliikosoa serikali kwa kutotekeleza kikamilifu sera ya kutenga asilimia 2 ya pato la taifa kwa ajili ya utafiti, akibainisha kuwa utekelezaji wake umekuwa hafifu. Katika kongamano la 50 la wahitimu wa shahada ya uzamifu katika Chuo Kikuu cha Kenyatta, Gavana Fernandes Barasa amewahimiza wahitimu wa PhD kufanya utafiti kuhusu masuala yanayoathiri jamii na kusaidia Kenya kusonga mbele. Nikiripotia runinga ya KU, jina langu ni Glory Kathure.
Kenyatta University Management Board and the entire university community, I'm deeply honored and delighted to welcome you all for this historic 50th postgraduate showcase seminar For our PhD graduates, class of 2025. Your Excellency, we are profoundly privileged by your presence and even more inspired that you stand before us, not only as a distinguished governor, but as a fellow scholar and one of our own graduates, embodying the excellence we celebrate today. And I want to emphasize this is why this is unique. We all know the kind of responsibility that you have. And even with all that, you have been able to actually have time and space to take this on as job, achieving one of the highest qualification within the academic. So it shows, beside what you are doing, your passion for scholarship. That is why, again, it is unique that whatever you are going to tell us here, whatever you are going to tell us when you address this group or team, it is actually what you have gone through. And that is what makes this very unique. Our annual PhD showcase seminars are milestones, events that affirm Kenyatta University's unwavering commitment to excellence and postgraduate education, research, and innovation. In today's seminar, we gather not only to celebrate the remarkable academic achievement of our PhD graduates, but also to acknowledge that amid your leadership in public service and economic governance, Your Excellency, your continuous pursuit of scholarly work enriches this academic forum. Together, we are all our graduates. I am confident that the holistic education you have received at Kenyatta University will continue to drive the sustainable development and uplifting of human condition. Governor Barasa did his bachelor's in Kenyatta University, master's in Kenyatta University, and now PhD at Kenyatta University. So, it means the governor is Kenyatta University damu kabisa. Yes. Your Excellency, this year, as we have been told, 60 candidates across our seven schools will be conferred with PhD degrees, 18 female and 37 male. As we look forward to 19th December 2025, when we shall celebrate the 58th graduation ceremony under the theme, Innovating Education and Research for Digital World, we remain aware that we have in our era where digital technologies are reshaping every facet of life, from the classroom to the research lab, from business environments to everyday human experiences. Artificial intelligence, cloud computing, big data analytics, the Internet of Things, 5G networks, biotechnology and genetic engineering, as well as green energy, are redefining The boundaries of knowledge and expanding the possibility of human progress. So all these areas are important for us to actually develop. This year's theme resonates deeply with Kenyatta University's vision and align with our mission as developing holistic graduates who are innovative, ethical, and social responsible. It also speaks directly to Kenya's national development agenda, particularly Vision 2030 and the bottom-up economic transformation agenda, that is BETA, which emphasize education, science, technology, and innovation as essential pillars of growth and sustainability. The challenges of our time ranges from climate change, energy crisis, poverty, social inequality, inadequate health care, biodiversity loss, and food insecurity demands and demand value-based, competence-driven, and innovative education and research capable of steering responsible technologies for an improved quality of life. As Kenya's premier university, Kenyatta University has established strong education and research ecosystem that champion quality learning and responsible innovation. Your Excellency, Kenyatta University stands today as a beacon of academic distinction, powered by a strong commitment to research, innovation, and societal transformation. Over the years, the university has invested significantly in expanding research capacity, nurturing global partnership, and fostering a culture of creativity that consistently produces real-world solutions. This foundation has strengthened our local and international standing and reaffirmed KU's place as a leading center of knowledge, discovery, and transformative impact. Equally noteworthy is our consistent success at the Nairobi International Trade Fair, where the university has earned top honors for innovative research exhibition, educational leadership, and exemplary institutional presentation. This achievement, Your Excellency, together with being ranked Kenya's number one university for the Times Higher Education World University Rankings for two consecutive years, are testament to our commitment to excellence in teaching, research, and community engagement. To our PhD graduates, although we shall engage further during the 58th graduation ceremony that is coming, allow me to extend my heartfelt congratulations on reaching the most prestigious academic milestone in Kenyatta University. As scholars and innovators, you now carry the responsibility to ensure that knowledge inspires ethical leadership, drives sustainable development, and promotes inclusive growth. As you prepare to receive your doctoral accolades, I urge you to be responsible stewards of knowledge and accountable leaders, innovating boldly, yet ethically, in a rapid evolving digital world. What we are trying to say is that The world will keep on changing and we cannot lag behind. And that is what we are doing at Kenyatta University. And I now, with those few remarks,
Now, ladies and gentlemen, lend me your ears.
Ati knock knock, huh? Who's there? Is your big boy here? Johnny mejongea, ninariba haiwa usuba na daijoko share. Take your time bana na unilend to your here skia. Same blood, huh? Same ratio. Easy kudefine bana, angalia facial. Same goals, huh? Tunaangalia kesho ni one Kenya lembe on top kilelesho. Ah, same blood, same ratio. Easy kudefine bana, tunaangalia kesho. Same goals, huh? Tunaangalia kesho ni one Kenya lembe on top kilelesho. Ah, yo, so let me take it to the past. Wakati World Cup tulipenda bola karatas. Siba blame bolo mnangam ni mikas. Usitake jua nikisnit sioni uras na recall chizanga bano. Wakina jo iyano tulikuwa watano. Dobele tuna sana ilikuwa mapiano. Nani anapenda bano? Nani anapenda ah? Wase wase ah. Same blood, same ratio. Easy kudefine bana, angalia facial. Same goals, ha, tunaangalia kesho ni one Kenya lembe on top kilelesho. Ah, same blood, same ratio. Easy kudefine bana, angalia facial. Same goals, ha, tunaangalia kesho ni one Kenya lembe on top kilelesho. Ah, same blood, same ai ati ah, ah, wase wase nani anapenda bano ai skiza ati same blood, same ratio. Easy kudefine bana, angalia facial. Same goals, ha, tunaangalia kesho ni one Kenya lembe on top kilelesho. Ah, same blood, same ratio. Easy kudefine bana, angalia facial. Same goals, ha, tunaangalia kesho ni one Kenya lembe on top kilelesho.
Yeah. Skiza. Ay. Ni kwa sagodi napiga tu magoti na kuja kila time nikitaka tu manoti na kani ploti lazima nitaoni judeli niko fine nikipiga yangu koti. Ni kwa sagodi napiga tu magoti na kuja kila time nikitaka tu manoti na kani ploti lazima nitaoni judeli niko fine nikipiga yangu koti. Skiza bro, Kadela niko fine, Kadela niko fiti nikibonga na the Christ, Jion ndo the boss na bado to the most. Nikilia kila time mi nataka to the most. Yeo ni bless, yeo nipiga vitu safi, yeo nipiga vitu safi, mnasema niko on top. Siku moja toka tu kwa chom nitapiga tu maganji ni to the most. Kwa sagodi napiga tu magoti na kuja kila time nikitaka tu manoti na kani ploti lazima nitaoni judeli niko fine nikipiga yangu koti. Ni kwa sagodi napiga tu magoti na kuja kila time nikitaka tu manoti na kani ploti lazima nitaoni judeli niko fine nikipiga yangu koti. What a game, nilifanya vitu kali mpaka Lulu Hassan akasema mi ni babi. Siku fulani nikaitwa kwenye party, nani bad girl, nikafika nimekladi pale chini ni mafosa za wanati, nikicheki nyinyi mumevalia za dhati. Kani topa mi napiga tu mastandi, nikicheki nyinyi mumevalia tu Marvin. Ni kwa sagodi napiga tu magoti na kuja kila time nikitaka tu manoti na kani ploti lazima nitaoni judeli niko fine nikipiga yangu koti. Ni kwa sagodi napiga tu magoti na kuja kila time nikitaka tu manoti na kani ploti lazima nitaoni judeli niko fine nikipiga yangu koti. Yeah.
Hey! Nakwambia kuna waka, eh? Anaitwa Kamian C, huyo ametoka hapo hivyo. Huyu ndo ule dem mwenye ulisikia alirap akakuwa ni hadi Lulu Hassan akamuita papi. Alafu tuko na CJ pale hivyo on the other end, nakwambia show noma tena zaidi. Now huyo CJ pale hivyo kwa own composition na alikuwa number 4, and then kwa culture category alikuwa number 1. Huyo mrembo kwa jina Kamian C ali make sure yeye ni number 2.
Kila mahali, yani namba ngapi? 2 2. Kwa original composition ngoma yake namba 2, kwa culture themed rap namba 2. Na leo hii wamepata nafasi ya kuingia ndani ya KUTV Rise Today Art and Culture Monday on 8th December 2025, ikiwa imebakisha siku chache tu tuingie the 58th graduation ya Kenyatta University. Hii 58th graduation bado itakuwa inaendelea kucelebrate the 40 years of Kenyatta University being. Kuna mahali umemsikia VC pale hivyo akicongratulate the bold innovation, na akasema hii bold innovation ya hawa vijana ikuwe bado ethical. Mengi yatakuwa yakiongelewa pale hivyo, tutakuwa tuki award sio talanta pekee but academic sasa qualification. Hawa wasee time hawa rap wanakuwaga wako class, na time wako class wanakuwaga wanachambua hadi hii katiba. Ndio maana wako hapa hivi courtesy of article number 11. Nataka niwape chance wajiintroduce, lakini as wanajiintroduce, sikia kipengee wanajikita nacho ndani ya katiba. Article number 11 inaongea kuhusu culture. Clause 1. This constitution recognizes culture as the foundation of the nation, as the cumulative civilization of the Kenyan people and nation. The state shall A. Promote all forms of national and cultural expressions through literature, the arts, traditional celebrations, science, communication, information, mass media, publications, libraries and cultural heritage. Ndio maana on Art and Culture Monday tunakuletea CJ. CJ, wewe ndio unaanza. Wanasema ladies first, tuingie men before, right?
Yeah.
Bas.
Okay, my full names are James Mtuku.
Hayo unaitwa Mutuku?
Yeah, Mtuku. Okay, I'm James Mtuku and I'm a student at Kenyatta University. I'm currently pursuing Bachelor in Biotechnology.
Biotechnology.
Yeah. Fanya biotech. And yeah, life as a, here nimekuja sa I'm doing nafanya rap as a hobby and also profession, part of profession. I'm also a dancer kwa The Groove KE. Yeah, that's me. I'm just a humble, simple guy.
Ukitoka lab, kutoka lab unaandika mistari.
Yeah. Yeah.
How is that life? Unajua wamekuwa wakisema that artists, most artists cannot be compounded in scientific courses, but you're doing biotech, yet you are a winner when it comes to matters rapping for the KU Solo Night 32nd edition. How are you able to balance hizi vitu mbili?
You know, once kama unasikizanga Juice WRLD alisema music comes from the soul.
The soul.
Yeah. So ni something inatoka, I'm expressing something out. So nikitoa ni kitu nasema like it's something from within me nataka kuambia mtu. Maybe something watu wana go through, nataka tukuisema watu waione, ikuwe tu live watu waione. Yeah, so I interfere na nini yangu cause writing a song tanchukua mimi like cause ni says you cannot just sit down say I'm writing a song. Haiwezi kuja. Utaandika but utaangalia tu rhyming, itakuwa tu uzi, uongo haiwezi. But ikikuja tu yenyewe something you want to express out inakuwa tu fine na kutoka tu best. So I just balance kama time ya class, time ya class na go naenda class na listen assignment nafanya. Ya spend siwezi hata class nafika masaa zake juu niko na time nyingine ya kufika jioni naweza andika nyimbo. Yeah, inakuwa tu simple.
Naipenda. Inakuwa too simple. Transforming higher education, enhancing lives.
Yeah.
And he's doing that not only as a student of biotechnology, but also as a rapper. Student Kenyatta University, coming in hot at number 1 kwa culture themed. Culture themed ilikuwa number 2. And number 2 culture themed and on composition is Come and See. Umeona sana mama. Wasalimie.
So, okay, my real names are Kamian Nyanaro, a second year student, Kenyatta University, currently pursuing Bachelor of Education. That's maths, geography.
Ga utawafunza maona jio na kurap.
Yeah. Yeah. I'm a rapper, female rapper, of course, and yeah, I do rap for passion. Yeah, a freestyler, good freestyler. And also I do some comedy skits, so I'm a content creator. Yeah, that's all about me.
Nimesikia VC akisema kuhusu sisi kama vijana kujituma in the vast and the evolving digital world. Kamian, you participated in KU Solo Night 31st edition and you gained experience and you came back. Tell us about the journey and how it has been.
Okay, at first that was my no, I can say that, okay, performing that crowd, that was my first time.
Hiyo time Bishop Square ndo ilikuwa mara ya kwanza unapatana na crowd kaa hiyo.
Yeah, the 31st Na crowd kama hiyo. So like, okay, niliingia stage, nilifumble, but again energy when the students, like the crowd ilini hype. So I said that maybe the next participation lazima nikuwe huko. So yeah, it was good.
Na ukakuwa first runners up in two categories.
Yeah.
Kabisa. So CJ,
Yes.
back home you are starting to rap before you figure out the course you're going to do. How was the journey of you rapping been?
Okay, but mara kwanza sikuwa rapper. I wasn't a rapper. I used to sing.
You used to sing?
I used to sing.
Guza ka acapella, one, one, three lines.
Three lines. Okay, this is a song that niliandika nikiwa class 8. Niko na Christ kama shield, devil akija mimi namcrush through kama brick. Adonai ndiye God anastahili, sifa na kumtukuza ni yeye.
Hiyo uliandika ukiwa class 8.
Class 8.
Mzee, you are destined for greatness. You are destined for greatness.
Thank you.
So how has that journey been?
Yeah, I discovered that naweza andika nyimbo nikiwa class 4. Class 4. I had my friends. Shout out to Defense. I can't to Defense that girl. I don't know kama nikumbuka still. Shout out to her. Yeye tulikuwa tunaandika nyimbo tukiwa class 4. We were two, yeah, three friends and Joseph. They were my buddies back then kwa class 4. So discovery, kumbuka nikaandika nyimbo yangu ya kwanza, and then after nimemaliza kuandika, naenda kusikia kwa TV inaimbwa. So niko like, kwani watu wanaandika hadi nyimbo, mtu ameandika, unaona nyimbo yako kwa TV. Kasema okay, this then nika realize nini, and then my mom alikuwa choir. Anapenda kuimba. So nilikuwa choir naangalia wasee wakifanya nini, nilikuwa napenda ku choir master, kufanya fanya hivi hizo vitu, hiyo stuff. Ilikuwa ni nice sana, nilikuwa napenda. So I think I got that from my mom. My mom alikuwa anaimba. Then nikaingia high school. High school ile time ya nini ilikuwa imetrend mambo na gengeton.
Gengeton.
Nikaanguka nayo hapo pia. Nikaona yeah, naweza andika gengeton. Nikaandika some songs. After trend imeisha nikaacha, because literally my brother alikuwa ananibibi kwenye hizo songs ni chafu chafu. I say okay, siwezi imba kama wamesema ni mbaya ni mbaya, ina shida. Then kuna trend ikaja, trend ya drill, nyimbo za drill. Pia nikaingia nayo. I remember my homies walianza kuimba. Those people encouraged me. Went to the Sophisticated Gang. Naweza kupata YouTube, Sophisticated Gang. Hao ndo wali encourage. So nashangaa my homies tayari washa make it, wameamua kuingia kwa studio, wame their songs, walikuwa wanajulikana mtaa. So nikaenda ku approach, kaniambia ni hivi na hivi haiwezi, tuko already tumefull and kufundisha tena itakuwa ngumu. I remember I told him that I told my friend one thing. One day I'm gonna make it. I'm gonna be a big star.
And you are here. I'm a true testimony, witness of your writing prowess, because you are the best when it comes to writing culture theme.
Yeah, you are better.
Unajua pale hivyo ni Culture Week Office Kenyatta University wawaambie, this is our theme. We are celebrating Kenyatta University 40 years of being culture, bridging the past and the future through inclusivity and technology. Andika na ukashinda. That was a good job. Come and see.
Yes.
You've won. Mi sitasema tumewin hii mara pekee, because even coming as a first year in that first edition last year 2024 and going to that audience, fumbling and doing it again, and then coming this year with all that resilience and emerging as the best runners up ni kitu kubwa sana. How is this future yako kama msanii mwenye ni passionate rapper na bado mwalimu wa Geo na Mao?
Okay. You know, okay. So I say like I'm a teacher by profession. This vibe, kwanza ukienda shule kufunza wanafunzi, itakuwa vibe sana kwa wanafunzi.
Kwanza wa Geo.
Utakuwa vibe kwanza. So I was planning on this, like I know music will take me far and I know like I'm good in that. So I was planning like if I go to class teaching mathematics, so I come up with a rap anthem. So like students should recite first, then we start the class. So I combine all the topics, form of a rap, they recite. You see that vibe?
Yeah.
Yeah.
Mtoto wa leo anaimba naishiwa power. Huyo ni mtoto wa 4 years. Oh, umeamua wale form 1 wanaiona watakuwa wakiingia class yake ya Geo, class ya KMC ama ya math, Mnaanza pale hivyo BODMAS, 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 brackets, division, multiplication, addition, subtraction.
Yeah.
Division.
Itakuwa noma. So let's do this ndio tumalize. I have Griffin, Gregory Griffins, ule jamaa wa kuimba.
Yo.
Ako tayari pia yeye. So nataka tumalize. We will start with kwanza tupeane social media, si ndio? Unapeana social media, alafu tuanze na CJ, peana social media, alafu Kami anapeana social media zake ndio yeye aanze ngoma, si ndio?
Okay. Okay. Niko many, many platforms. YouTube, it's CJ. TikTok, it's CJ Official. IG, it's CJ. Facebook pia, it's CJ Trap Kido.
Kabisa.
Okay.
Kamiansi, kwanza waambie nini social media handles, alafu ndio uimbie. Boni, tunaanza na Kamiansi.
Oh, TikTok, Kamiansi. Facebook, Kamiansi. IG, Kamiansi. YouTube channel, Kamiansi.
Kabisa.
Yeah.
Director Boni amesema Kamiansi ndo ana C, tuna switch kabisa.
Umesahau mkisi mcute.
Okay.
Kabisa. Tuingie, tuingie, tuingie.
Yeah. Wanga bad. Ay. Shekina. Yeah. Ay, ay. Wanga bad nikipita kwa mitaa, kadela nimenyanya wanajua mindo bad. Mboka ni ya doba na kusaka hizo kaju, kadela mindo bad, juu kadela mindo bad. Ay, ay. Wanga bad nikipita kwa mitaa, kadela nimenyanya wanajua mindo bad. Mboka ni ya doba na kusaka hizo kaju, kadela mindo bad, juu kadela mindo bad. Ay, very bad nikipita na wa crush, kwa pori ni manjoti na kwa mkono ni silaha, kushandao mabombe na warazi kuwashang. Mindo bad girl wananita kama maju, kadela niko high miucho matumangwai na maforeign zikidai tunacheza na masaa, foreign zikidai tunacheza na masaa, na maforeign zikidai tunacheza na masaa. Wanga bad nikipita kwa mitaa. Wanga bad nikipita kwa mitaa, kadela nimenyanya wanajua mindo bad. Mboka ni ya doba na kusaka hizo kaju, kadela mindo bad, juu kadela mindo bad. Ay. Wanga bad nikipita kwa mitaa, kadela nimenyanya wanajua mindo bad. Mboka ni ya doba na kusaka hizo kaju, kadela mindo bad, juu kadela mindo bad. Ay. Wanga bad nikipita kwa mitaa, kadela nimenyanya wanajua mindo bad. Mboka ni ya doba na kusaka hizo kaju, kadela mindo bad, juu kadela mindo bad. Ay, ay, yeah. Yeah, come and see.
Yeah. Huh. Skiza ati anaku aha, cheki tukikatiana bado nitakuongelesha, siwezi shika feelings, mi nashika pesa but nya wikendi, so lazima kutesa na do vile na do juu mi ndo bazenga. Kwanza nipe move, one lege cheki anguka nao alafu twende kadede ai stingo joni mpya mpya mapa usilege, weka mkono kando alafu twende kandege ai nipe move, one lege cheki anguka nao alafu twende kadede ai stingo joni mpya mpya mapa usilege, weka mkono kando alafu twende kandege, nipe move kandege, kandege cheki anguka nao alafu twende kandege, kandege, kandege cheki weka mikono kando alafu ai ha kandege, kandege cheki anguka nao alafu twende kandege cheki kandege, kandege cheki weka mikono kando alafu ai cheki ha figa wa fine ikiwa kwa palazo ndo maana miuzu basi nko deep kwa mawazo sini judge a man of course kuna kinywacho vitu vulai vitu vinapendezanga macho makwela siku hizi nikaona tumia vudu ganza siamini mefolia mtoto wa mtu kujituma ntajituma kumpamba but sio utu ni juu ya ku ai cheki nipe move, one lege cheki anguka nao alafu twende kadede ai stingo joni pia mpya mapa usilege, weka mkono kando alafu twende kandege ai nipe move, one lege cheki anguka nao alafu twende kandege, hapo juu usilege, weka mkono kando alafu twende kandege, nipe move kandege, kandege cheki anguka nao alafu twende kandege, kandege, kandege cheki weka mikono kando alafu twende ha kandege, kandege cheki anguka nao alafu twende kandege, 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 shafo mikono alafu Ati bribambam loko ni fisa DC na class tatatata tubonge mingi wala imani tax kripa papa bare alafu tuna kutoka racks hatutake jua bora kichele kichele fast limsaka nkampata nkampata kikata kikata kino katakata sifala shadata data ni wangu shakwata kwata kwata matata nkikupata na ye usitake jua, tukikatiana bado nitakuongelesha, siwezi shika feelings, mi nashika pesa but nya weekend so lazima kutesa na do vile na do jomi mi ndo bazenga kwanza nipe move, one lege cheki anguka nao alafu twende kadede ai stingo joni mpya mpya mwapo usilege weka mkono kando alafu twende kandege kwanza, nipe move, one lege cheki anguka nao alafu twende kadege, ni pia mpya mwapo usilege, weka mkono kando alafu twende kandege nipe move kandege, kandege cheki anguka nao alafu twende kandege ai kandege, kandege, weka mikono kando alafu ai twende kandege, kandege, anguka nao alafu twende kandege, kandege cheki anguka nao alafu twende kandege, kandege kandege.
Angusha mikono alafu weka kando kabisa, mpenzi mtazamaji.
Kandege.
Huyo anaitwa CJ, wamekuwa na Come and See. Up next sasa anaitwa Gregory Griffins. Gregory Griffins yeye amejivunia kitu ambacho kinaitwa kuimba. Sauti yake si ya warembo pekee, hata nyoka zitatoka pangoni. Tende kazi bwana.
Msimu mpya, uso mpya, nguvu mpya bila shaka na ari mpya. Lakini dhamira ni ile ile, kuboresha kilimo kwa maisha bora. Jiunge nami James Baraka, nahodha wako mpya wa kipindi cha Boresha Kilimo, tunapochunguza mbinu za kisasa za kilimo, ukipenda teknolojia ibuka katika kilimo, maoni ya wataalamu na hadithi za mafanikio kutoka kila pembe ya taifa. Kutoka kwa wakulima wadogo hadi biashara za kilimo zilizostawi, tunakuvika maarifa na suluhisho kamili, si tu za kuongeza mazao yako, bali pia kuimarisha maisha yako. Kila Jumamosi saa 6:30 na Jumanne saa 4 asubuhi, usipitwe na baraka za Boresha Kilimo, nami James Baraka, papa hapa KUTV.
Are you an aspiring media practitioner, a graduate, or you just want to advance your skills in television production? Then welcome to Kenyatta University, where education meets innovation. KUTV, the premier university television station in Kenya, is now offering short courses in TV studio, field technical operations, and video editing. Through these courses, you will acquire hands-on skills on camera operations, media production, lighting techniques, audiovisual editing, and sound and visual control, and how to operate key equipment in modern TV control room. Enroll today at KUTV and discover your full potential in cutting-edge TV broadcasting. Graduates of these courses will receive professional certificates. For more information, visit our offices at KUTV Studios or call us on 020 870 4252 or 020 870 4255 or SMS us on 0739 110 544. KUTV, a new experience.
In a world transforming through technology, innovation is not just a pursuit, it's a purpose. At Kenyatta University, we lead through research, powering ideas that shape industries, communities, and nations. Our partnerships span continents, connecting visionaries, scholars, and change makers. Here, every breakthrough has a human story. Every success begins with curiosity and grows through courage. Today, we celebrate that spirit in every graduate ready to imagine the world. Because tomorrow doesn't wait, it begins here.
Kenyatta University will hold the 58th graduation ceremony on 19th Friday, December 2025 from 8 a.m. at KU Main Campus Graduation Square. The ceremony will also be streamed live on KUTV and radio, YouTube and KU website and social media. For more information, please contact the Office of the Registrar Academic on 0208 703092 or 0786 335111 or visit the KU website at www.ku.ac.ke. Kenyatta University, transforming higher education, enhancing lives.
What would I do without your smart mouth? Drawing me in and you kicking me out. You've got my head spinning, no kidding, I can't pin you down. What's going on, that beautiful mind? You're right. Umeharibu. Hey. What would I do without your smart mouth? You drove me in and you kicking me out. You've got my head spinning, no kidding, I can't pin you down. What's going on, that beautiful mind? I'm on your magical mystery ride, and I'm so dizzy, don't know what hit me, but I'll be alright. My head's underwater, but I'm breathing fine. You're crazy and I'm out of my mind. 'Cause all of me loves all of you. Love your curves and all your edges, all your perfect imperfections. Give your all to me, I give my all to you. You're my end. All to me, you're my end and my beginning. Even when I lose, I'm winning. 'Cause I give you all of me, and you give me all of you. Oh, how many times do I have to tell you? Even when you're crying, you're beautiful too. The world is beating you down. I'm around through every mood. You're my downfall, you're my muse, my worst distraction, my rhythm and blues. I can't stop singing, it's ringing in my head for you. My head's underwater, but I'm breathing fine. You're crazy and I'm out of my mind. 'Cause all of me loves all of you. Love your curves and all your edges, all your perfect imperfections. Give your all to me, I give my all to you. You're my end and Give you all of me, and you give me all of you. Oh, give me all of you. Cards on the table, we both showing hearts, risking it all, though it's hard. 'Cause all of me loves all of you. Love your curves and all your edges, all your perfect imperfections. Give your all to me, I give my all to you. You're my end and my beginning. Even when I lose, I'm winning. 'Cause I give you all of me, and you give me all of you. And I give you all of me, and you give me all of you. Oh.
Kubali ukatae. Huyo ni fresher. Ladies and gentlemen, that is the second runners-up singing category. He is Gregory, but he is also Griffin. Ah, we mzee. Salimia watazamaji wa KUTV.
Hello, niko poa.
Ukoaje? Uko fiti?
Yeah.
Umekuwaje kutoka Thursday? Thursday ndo nilikuwa na mara ya mwisho. When you are killing the ladies huko with that beautiful rendition of John Legend's All of Me.
Yeah, ilikuwa Thursday. Yeah.
So nataka uwasalimie, waambie kwa undani Gregory Griffins ni nani?
Hello guys, I'm Griffins Gregory, a first year at Kenyatta University pursuing bachelor's in microbiology.
Ngoja, watu wa microbiology ni wengi leo. Bachelor's in microbiology but still in the world of art.
Yeah.
Hiyo ni noma. Endelea.
I'm from Homa Bay.
Home. Wase leo edition ni ya Homa Bay. I hope atasema Oyugis, lakini whatever atasema bei imepanda ya home.
I'm from Homa Bay and my mom is currently at Oyugis town.
Mumesikia? It's alignment, bro. You are meant to be here today.
Yeah.
Before this set yenye tumekuwa na CJ na Come and See wakirap, we've had other two guests from Kenyatta University doing the best in talent development. Na wanatoka wapi?
Oyugis.
Oyugis, Homa Bay.
Yeah. And I'm proud of that. Yeah.
Unakuwa umetulia hivyo always?
Niko tu hivi nimetulia.
Walai.
Yeah.
Je. So you've participated for, is it for the very first time or have you ever been involved in a music competition before?
Not in a competition, but during a matriculation ceremony, I performed.
Ah, hiyo si competition. Hiyo ni matriculation. As you say, yes I do, forever and ever, elimu ni ngumu.
That's a matriculation.
Nimekubali VC. Elimu nayo itakuwa nguvu. Transforming higher education, enhancing lives. Ukawaperformia.
Yeah.
We are so happy for the journey that you're taking.
Thank you.
But as a fresher, maybe you've heard from our wenye wamekuwa that you have to show your academic excellence by the virtue of being in KU, and you have to show your prowess by the virtue of being a talented artist.
Yeah.
Uko na miaka 4, unaipangiaje ndio by the time inaisha you are an all around student? Si ati umeiva class pekee na hujaiva usanii pekee, unapangaje?
Yeah, I'm planning to utilize my time, perform well in academics, at the same time doing my talent. Yeah, singing for people and join together. Yeah.
Bado hujaanza kurecord. Tell us about venye unapanga kuanza hiyo journey na kwenye unapatikana hizo social media mzee.
So I have 4 platforms in social media. I have a YouTube channel, I have an Instagram page, a TikTok page, and a Facebook page. In all the 4 platforms, guys, I use a one similar name, that is Griffins Gregory. So guys, go support, subscribe, share, like, comment. Yeah.
Griffins Gregory. Mimi nawaappeal, mimi kama mtoto wa Mariam, please let's make sure that we are supporting Griffins. Griffins, nataka niingie kwa Wengine ambao waliweza kuparticipate.
Yeah.
But kwa lines za kikwetu, now that tumekuwa na wengi wenye wametoka Oyugis na wametupea lines za kikwao, using that, I want to give you something different.
Yeah.
You use a line or a nini, a cappella moja tu kiasi as your parting shot, si ndio?
Okay.
Kabisa.
I walked across an empty line. I knew the path like the back of my head. I felt the earth beneath my feet. Sat by the river and it made me complete. Oh, simple thing, where have you gone? I'm getting old and I need something to rely on. So tell me when you're gonna let me in. I'm getting tired and I need somewhere to begin. I came across a falling tree. I felt the branches of it looking at me. Is this the place we used to love? Is this the place that I've been dreaming of?
Business. Tamu. Tamu zaidi ya utamu. The Voices of Kenyatta University. That's the second runners up in the 32nd edition of Kenyatta University Culture Week Solo Night Edition, whereby we are all celebrating as the Kenyatta University community. We are celebrating 40 years of transforming higher education and enhancing life. Watu wako mtandaoni wanasema, as we are preparing for matwins, Gael Jordan anasema, "Waiting on the winners for the solo night interview." Na umekuwapo kwa mpigo tena zaidi. Wanasema kazi fiti tena zaidi. And we are grateful for you, bro. So right about now, Ladies and gentlemen, kama wewe ni mtu ambaye amewahi ona mapacha ukachanganyikiwa, I'm giving you them na ndo natayarisha sasa.
Thank you so much.
You can help me, Griffins Gregory, kuwatayarisha. We are bringing you now on set Mark and Frank. This is a dual team. Nisikuambie kuwahusu zaidi, wacha wewe ujionee. Tende kazi, Boni.
Ni tamasha ambalo limekuwa tangu jadi na kuendelezwa kwa sherehe za kila mwaka, Chuo Kikuu cha Kenyatta kikibadilishwa kuwa kijiji chenye ukwasi wa kitamaduni na hata kimataifa, kikiandaa tamasha lake la kila mwaka la Wiki ya Utamaduni, likiadhimisha kauli mbiu muhimu KU at 40, utamaduni kuunganisha zamani na baadaye kupitia ujumuishi na teknolojia. Makamu Chansela Profesa Paul Wainaina akitoa wito kwa wanafunzi na jamii yote ya Chuo Kikuu cha Kenyatta kuthamini ujumuishi kama nguzo muhimu ya kudumisha umoja na amani chuoni humo, utamaduni kama kiunganishi na kitambulisho cha binadamu, huku teknolojia ikiwa kifaa muhimu cha kuhifadhi utamaduni wetu.
Culture anchors us, it defines who we are and preserves our collective identity. Yet, even as it roots us, culture must. As we embrace the future, inclusivity must remain the foundation of our cultural expression. Every culture, every identity, every ability, and every background must have an equal space in our national story.
Hata hivyo, chuo hicho kimetajwa kama kituo muhimu cha ukuzaji talanta na vipaji ambavyo ni muhimu miongoni mwa wahitimu katika azma ya kukabiliana na ukosefu wa ajira nchini.
During these years, the university has been able to nurture many budding talents of Kenyan youths. I note with immense pride that many of the people who command the creative space in Kenya today began their creative journeys at KU. And that is one of the things that I was discussing with Prof, the VC, On when you look at the landscape of the Kenyan entertainment industry, you realize that most of the people have come from KU.
Hafla hiyo ikiandaliwa rasmi katika ukumbi wa Bishop Square chuoni humo, ukwasi wa chuo hicho katika utamaduni ulidhihirika kupitia maonyesho ya kuvutia ya ngoma za jadi na mashindano ya maigizo, vikundi vinavyowakilisha jamii mbalimbali za Kenya vikionyesha simulizi tajiri za kitamaduni kupitia nyimbo na uchezaji wa densi wa kina, kuakisi dhamira ya tamasha hilo ya kuendeleza umoja wa kitaifa na uhifadhi wa utamaduni. Zaidi ya maonyesho ya ndani, tamasha hili hutumika kama kitovu muhimu cha ubadilishanaji wa tamaduni za ulimwengu, likitetea kipengele cha ujumuishi cha kauli mbiu. Huku tamasha hili likianza rasmi hii leo, wito umetolewa kwa vijana kukumbatia utamaduni na ujumuishi katika hali yote ya maisha. Kutoka Chuo Kikuu cha Kenyatta, mimi ni Rajab Juma.
Kabisa mpenzi mtazamaji, 42 minutes past 9 a.m. East African time, right here from Nairobi, Kenyatta University. You've heard the VC of Kenyatta University, Professor Paul Wainaina, talking about the future and how it looks, its boldness, its beautifulness when it has inclusivity and technology in it. That was the opening of the KU Culture Week. Remember, this year, 2025, Kenyatta University is celebrating 40 years of transforming higher education and enhancing lives. That is why even the Culture Week theme bado imekwamilia hapo kwa KU at 40, culture bridging the past and the future through inclusivity and technology. Show hii inaisha na the dual team. Ilianza na mapacha, pacha moja hakukuja, but saa hii niko na vijana wenye nilibaptize like Kirinyaga Twin Stars, Mark and Frank, performing live on Art and Culture Monday. Tuanze na kutoa hizo nyoka pangoni, guys.
Nilidhani nitaangamia, tabu zilinizidi. Hey, katika masononeko nikamlilia Bwana. Oh, kwani ngome tumaini ni mwamba wa wokovu. Nitamwinua, nitamsifu, ndiye Mwokozi, ni Alfa na Omega. Jina lako ni Jehova, Jehova, Jehova. Wewe ndiwe Bwana, Bwana, Bwana. Tunakupa mamlaka, mamlaka, mamlaka milele.
Milele na milele. Hawa mapacha wanampa Mungu baraka milele na milele. Guys from Kirinyaga, nianze na wewe. Good morning.
Good morning.
Uko aje?
Niko fiti.
Nataka tusalimia hawa wasee. Manze mmefanya kazi fiti sana. You know, it's always a challenge kuimba a cappella when kwanza ni watu wawili na hamjapiga hiyo rehearsal. It's a good job. Nataka mjiintroduce. Msipeane venye mnatambulikanaga, msituonyeshe tunajuaga oje huyu ndio Mark, and frankly speaking, huyu ndio Frank. Just introduce yourself.
Okay, my name is Mark Mwangi. I'm obviously a first year student at Kenyatta University, Bachelor of Education. I'm doing a combination of music and Kiswahili.
Music and Kiswahili. Sasa wewe tutakuuliza zile maswali tulikuwa tunauliza kina Gregory Griffiths. Juu wewe tunajua utawafunza hiyo Kiswahili.
Yaani tutawafunza hadi music in Kiswahili, guys.
Muziki also.
I'm a lover of Swahili. So hapo iko fiti. Na huyu mzee?
My name is Frank Mwaniki. I'm a student of Kenyatta University. I'm also pursuing Bachelor of Education Arts, a combination of music and Kiswahili. And I thank God to be here, definitely.
Hamtaki kuenda separate? Sasa mkirevise mna revise pamoja, mkiimba mnaimba pamoja, hairstyle pamoja.
Why not? Why not?
Ah, je. Let's talk about music. Nimeonaona twins wakiimba, but they are not many. At least saizi kuna Amos and Josh na wale pia si twins. You guys, ni wapi hapa hivi mahali mmekaa mkaona Mwaniki, Mwangi, tunaweza imba?
Okay, for us, music has been a part of our lives for the longest time. So since tuko wadogo, the usual Wadogo, let's say 6, 7 years.
Wadogo ni kama miaka ngapi hivi? 6, yeah, 6, 7.
Tumeshinda tukiimba church. Mostly, actually, we've grown musically through church.
Sunday school mkitokea mlikuwa mnajiintroduce mnaimba pamoja?
Hapo, my name is Mark Mwangi and I have a song.
Ah. Alafu mwingine anachukulia.
Na tunaimba tu.
Si mlikuwa mna confuse time ya sadaka.
Ah, lakini si ni wazuri.
Nyinyi wazuri.
Si tulitoa
So Frank, I won't ask you how it feels being around your brother because that's all you know.
Yeah. He's part of he's my life.
He's part of you, yeah. But how do you relate socially? Like wewe uko na maisha yako obviously. Uko fresh tutaongea kuhusu madem, but mademu wanaweza kuja. Making sure aje you're not confused?
Basically, we have very different personalities.
Personalities ni tofauti.
Very.
Sana.
So at times napata huyu ananyamaza sana, afu mi niongee sana, ama upate ninyamaze sana, huyu aongee sana.
Wait, ngoja.
But again,
Your extrovert na introvert inaingiaga na ya huyu mwingine iko aje?
yeah.
Kuna period huyu anaweza kuwa ako so extroverted, huyu mwingine ako ametulia.
Basically, yeah.
Ah.
So utapata in many audiences, naweza pata kwa mfano kama niko extroverted, he'll be introverted. But if he's extroverted, I'll be introverted.
Automatically. Nyinyi kama mashini.
Automatically. In a click.
Wakisema culture bridging the past and the future through inclusivity and technology, nyinyi technology.
We are that bridge now.
Yeah,
In fact, juu nyinyi technology binadamu, mko hapo inclusivity
Tuko hapo sasa.
tuko hapo ndani.
kabisa. So mnatoka wapi bro?
We come from Kirinyaga County.
Nauliza hivyo ndio mseme kwenye mmesomea high school.
Okay, so we come from Kirinyaga County. We went to high school, tulienda Kagumo High School. Shout out to Dr. Mwirigi. He really helped us grow our talent. So obviously participating in music festivals and anything musically rather, because we also did music in high school and we also wanted to pursue it even here. So when we came to KU, also one goal was doing music to the fullest that we can.
Mimi, I'm telling you that that future is bright.
So
If there is a university that is best in nurturing arts courses, it's Kenyatta University.
Amen.
Music festival yenye imetoka, mliona awards ngapi KU ilibeba?
Hey.
Talk about it mzee.
Okay, I have been following up. I can't even remember the exact number, but personally for us, something that also attracted us was the excellence that we got to see Kenyatta carry itself with.
Yeah.
So basically, nikisikia mambo na inclusivity, I know that it's something guaranteed, actually.
I don't know what will happen. I don't know kama Boni anaweza enda knock knock hiyo milango, but such faces could do an amazing work on the 58th graduation ya Kenyatta University. We look for that chance mperform hiyo day mazee, si ndio?
Yeah,
One more time na
Thank you so much.
definitely.
itakuwa kubwa tena zaidi. I'll try. Naongea na Boni ndo tusukume sukume tuone vile iko. Now you are students of music and you have 4 years and you've heard something that whatever we learn in Kenyatta University mostly hatusomi ndio tujisaidie sisi.
Thank you.
It's for our communities back at home. That's why hii show iko imejikita kwa SDG number 11, whereby we are looking at youth creativity, like what you are doing in now creating sustainable cities and communities.
Definitely.
You, in the spirit of devolution, Kerugoya siku moja itakuwa nini, kutu zishaanza kuwa kubwa, Nice Digital ishaanza kuwa kubwa, Waiguru amesema ni kubwa, hata hataki kuenda home, anataka akuwe senator.
I know.
So in future Mnafaa kurudi huko home mfanye vitu mingi. Mmejipanga aje for those 4 years or project zenyu zinakaaje?
Basically, first of all, I would say that, first of all, we are implementing structures, building systems and structures to ensure consistency with our art. TikTok videos, kidogo kidogo, Instagram, pale pale.
Visibility.
First of all, exactly, gaining that audience, building that audience, and again, building on your integrity and trust with the people. That now when you get to the people, now you are able to act, it's a familiar face, yani. You can be able to approach them, and again also be able to address the needs also concerning matters of creativity. Mfano sisi tuko Mwea saa hii kwa mfano. So basically getting now through the privilege of interaction and influence, getting now to the pillars of leadership and getting to speak with them concerning such matters and seeing on how we can actually now take it forward, now going back to the drawing board and seeing whatever we can do.
Ay, mazeke hiyo ni kubwa. Huyo ni fresha anaongea hivyo. Mgoje akifika third year. You've talked so much about building structures and to ensure you have that sustainability even in future. Kuna possibility that maybe you could deduct a name for the group badala ya kila time kuwa Mark and Frank. Sometimes last week niliwaita Kirinyaga Twins. Leo ndo nimekam nikaona hadi idea ya double M from Mark Mwangi to Mwaniki and all that. Mmejipangaje hapo hivyo?
Okay, in terms of looking for a name, we've never been really fond of a stage name, but then as time goes on, we will have to look for one because we have to have a way to identify ourselves towards the people and towards the audience we are looking for. So mostly, I think it will be rather gospel oriented.
Gospel oriented.
Because for us, We are really ministers.
we are ministers actually.
So for us, it's not mainly about us. It's mainly about Him who gave us the talent.
Kama kuna mtu ako happy leo, sio mimi pekee, ni hadi Mungu. Mungu alipoteza jamaa alikuwa anaitwa Lucifer. Lucifer alikuwa anapiga. But saizi ako na twins. Saizi ako na twins. These are ministers. So ladies and gentlemen, nataka niache hawa wasee wakipiga ngoma yao ya mwisho. Tell them about Solo Night, what you performed and the results kwanza before niwaambie chenye nataka kuambia.
In Solo Night, we performed a song by Joel Lwaga called Mimi Ni Wa Juu. We came second place in African covers. The song mainly is a message towards people, telling them that the song speaks for itself. Mimi ni wa juu.
We are not of this
We are not of this world, but we are rather of Him.
Okay.
So in whatever that we do, in however that we sing, sort of through the trials and tribulations and everything else that we may go through, we are not of us, we are of Him.
Kabisa. Mimi ni wa juu. Ladies and gentlemen, that is the song, the duo from Kirinyaga, the Kirinyaga Twin Stars, Mark and Frank, Double M, Mark Mwangi and Mwaniki will be performing. Wakimaliza, wao ndo wanamaliza. But nikupe calendar of events, the Queens at 10. Manze, kama wewe ni mtu ambaye unapenda poetry, mtu anapenda that kind of vibe, urban vibe, Spontaneous the Poet ana celebrate a decade, 10 years of being in arts, 10 years of revolutionary poetry, 10 years of love poetry, 10 years of social impact in the world of art and talent. Kumbuka siku ya leo, we have tied our show Art and Culture Monday on SDG number 11, where youth creativity is creating sustainable cities and communities. That is why nataka kukaribisha katika hii event ya Queens at 10. Ni event ya Spontaneous the Poet, na tickets ya Golden Throne VIP hii inakuja na merchandise ya Queens herself, it's 4000. Alafu kuna ingine ya Royalty Court VVIP, hii inakuja na a banquet ya VIP na iko na gift hamper, hiyo ni 8K. Kutakuwa na wasanii wengi tena zaidi ambao watakuwa wakimsindikisha Spontaneous the Poet. Naongea kuhusu watu kama vile Shiki, Kanya, STL ya Mumo, Liboy Kenya, Dina, kama Liboy atakuwa, definitely you know Komora Ayub will be playing. Tuko na Afbri Designs, tuko na Mary Were, na vile vile tuko na nani? Na vile vile tuko na Spontaneous the Poet herself. Hii show haitakuwa show ya poetry pekee, juu kutakuwa na music, both live or performed music, kutakuwa na dancers pale hivyo, an exhibition. So if you are an artist, namaanisha kuhusu kuchora, kuimba na kudance, make sure unatokea hii shughuli. Itakuwa ni Sunday 14th December. Sunday hii inakuja 14th December from 4 p.m. to 5 p.m. at the Kenya National Theatre. From 4 p.m. to 9 p.m. at the Kenya National Theatre. Ladies and gentlemen, nataka nimalize hii show by kuonyesha kwamba pia wewe ni wa juu. Mimi naitwa Ojwang, mtoto wa Mariam, Senior Warrant Officer 1 au Luteni Kanali. Nasema asante kwa kila mtu amefanikisha makala ya Art and Culture hii leo, ikiwemo Ben na Jess on the camera, ikiwemo Val na vile vile mwelekezi na vile vile producer au mzalishi wa kipindi Boniface Odhiambo Otieno. Until next time, manze, nakuambia Feliz Navidad. Enjoy your Christmas, enjoy your Jamhuri Day that is coming. And in that special, ladies and gentlemen, we are closing the show with Mark and Frank performing Wewe. Hapana, sio wewe. Mimi ni wa juu. Kama unataka kuwa wa juu pia wewe, jiite wewe. Twende kazi, guys.
Kuna wakati wa giza, mbele sioni najiuliza, mbona kama hizi shida zimekawia kuisha.
Hey, katikati ya maswali, oh, nasikia sauti ndani, yeah, imebeba ujasiri, oh, ikinitaka nikiri, ikisema mimi ni wa juu, mimi ni wa juu, mimi ni wa juu, juu sana. Mimi ni wa juu, mimi ni wa juu, mimi ni wa juu, juu sana.
Mark and Frank, the Kirinyaga Twins performing
I love that. Sitafsiriwi kwa haya machozi na magumu, mimi ni mshindi tu, kama ndiye Mungu. Haijalishi ni giza, yeye ni nuru yangu. Nitashinda hii vita na yote yatakwisha. Tasimama tena, tainuka tena, mimi ni wa juu tu, mimi ni wa juu tu. Utasimama tena, tainuka tena, mimi ni wa juu tu, mimi ni wa juu tu, mimi ni wa juu, mimi ni wa juu, mimi ni wa juu, juu sana. Sisi, sisi ni wa juu, sisi ni wa juu, sisi ni wa juu, juu sana. God bless you.
Kabisa, Mark and Frank.